Mwana Hasbillion, tazama hii video kwa makini ambayo inamuonesha Mwijaku akipinga kabisa kauli ya Diamond Platnumz anayodai ya kwamba ametapeliwa bilioni 4.
Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile. Lakini ndege zamani sana. Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama
Niache.
Mwijaku.
Sitaki.
Mwijaku.
Sitaki.
Mwijaku.
Ah.
Sio njia hiyo.
Kazidi uongo.
Sio njia.
Amezidi uongo.
Sio njia hiyo.
Kazidi uongo.
Huko sio sasa.
Bilioni 4 atoe wapi?
Bilioni 4.
Bilioni 4 atoe wapi?
Sawa Mwijaku kakosea. Sio njia hiyo.
Kazidi uongo, sitaki.
Ah, njoo sasa huku.
Mtu gani muongo?
Mtoni huko utaliwa na mamba.
Niache.
Ehe, mtoni huko.
Bora niliwe na mamba.
Mtoni huko.
Bilioni 4 atoe wapi?
Bilioni 4.
Atoe wapi?
Bilioni 4.
Mpumbavu Mwambino muongo, kila siku atudanganya.
Hiyo ndege.
Ndege kitu gani muongo atudanganya na hela?
Kwa ndege shilingi ngapi?
Maskini mbwa eti bilioni 4 kaibiwa. Niache.
Ndege Mwijaku, mto, mto.
Niache.
Shaka la mamba, mama we. Majirani, mto.
Niache. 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 Niache, sitaki. Nenda kwa Mwambino.
Twende, twende, twende.
Nenda kwa Mwambino.
Huko mtoni utaliwa na mamba.
Sitaki mtu muongo kama nini?
Utaliwa na mamba. Ah, utaliwa na mamba.
Kila siku anadanganya yeye, kila siku anaongea yeye uongo, kila siku anadanganya yeye.
Ah, sasa tafuta blandi.
Brand kitu gani? Bilioni 4 atoe wapi maskini mbwa yule?
Ana jirani liwa jitangaza.
Atoe wapi bilioni 4? Niache.
Anajitangaza. We, mambo huko, mambo huko.
Sitaki.
By the way, video yenyewe ambayo Diamond Platnumz anazungumzia kutapeliwa bilioni 4 ni video hii hapa.
Yote tuna ndege yetu zamani sana, tunazunguka ndege yetu. Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile. Lakini yenyewe ilikuwa Challenger 601. Umeona bana, so ametuchelewesha, lakini Mungu ana makusudi yake, kwa sababu nilikuwa nisha plan mpaka kufika mwaka huu nilikuwa sitaki tena kusafiri na ndege za commercial. Nilikuwa nataka kusafiri na ndege yangu tu. Apart from that pia nilikuwa nataka watu wengine wanataka kutumia watumie, kwa sababu Tanzania hatuna ndege kubwa za vile. Unaona nikisafiri nchi zingine labda nakuwa nikitumia ndege za nchi zingine kidogo zinakuwa kubwa zaidi. Nyumbani kwetu tunazo mfumo hizi, hatunaga zile kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa nimenunua kubwa ya kwangu, ila wakaniletea ujanja, wakaniingiza mjini kidogo, wakanipiga kama bilioni 4 na kitu. Unajua na niliota nazungumza nao kwa kipindi hapa. Polisi wanafahamu. Yaani nilikuwa nafuatiliwa na serikali, wanasaidia kuona haki yangu nimepataje, na wameshaanza kidogo kiasi kuanza kurudisha. Sasa unajua ukipiga bilioni 4 unapagawa, kwa nilipiga mwaka jana unajua. Tuliwalipa kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana, tulitegemea jeti mpaka kufika mwezi wa 8 mwishoni ushafika. Kazingua soka tu. Kwanza wakatuvunjisha heshima, kuonekana kama tumetangaza uongo, tumeonekana tumetaka sifa. Tushamaliza maisha ya sifa. Sasa hivi ni wakati wa kufanya vitu ambavyo tunaipa nchi yetu hadhi na thamani. Vitu wa kufanya vitu ambavyo vijana wengine nao wanaangalia kuona kama kile kitu kinawezekana. Na mimi mara nyingi ni mtu ambaye napenda kutumia nafsi yangu kuonyesha vijana wenzangu wa Kitanzania, hususan tunatokea chini, kwamba kila kitu kinawezekana.
Imekuwa kawaida sasa hivi kwa Diamond kutumia jeti kuzurura nchi fulani kwenda nchi fulani, miji fulani kwenda miji fulani. Tuna plani gani? Jeti yetu iko njiani au ndio hii ambayo tumetoa nayo Kahama?
Jeti yangu na mambo kidogo. Nilinunua jeti, nimelipa fedha tokea kutapeliwa, lakini nilifikisha katika mamlaka husika. Ongea na piga tu Mheshimiwa Mikie Mbarawa pia alinisaidia. Kampigia kakaangu Hamza anasimamia mamlaka ya anga, pia naye alinisaidia. Na sasa hivi serikali kwa ujumla pia inanisaidia kuhakikisha napata haki yangu. Of course nilipa fedha nyingi. It was over, ilikuwa ni kianzio tulipa kama zaidi ya bilioni 4. Lakini sasa watu ambao niliwatumia watakuletea ujanja ujanja. Sasa kwenye serikali ya Tanzania hawezi kuleta ujanja ujanja, ukileta ujanja sisi tutakufanya ujanja. Kwa swala lipo ndio ametuchelewesha. Sisi tukiwa tuna ndege yetu zamani sana, tunazunguka ndege yetu. Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile. Lakini yenyewe ilikuwa Challenger 601. Umeona bana. So ametuchelewesha, lakini Mungu ana makusudi yake, kwa sababu nilikuwa nisha plan mpaka kufika mwaka huu nilikuwa sitaki tena kusafiri na ndege za commercial. Nilikuwa nataka kusafiri na ndege yangu tu. Apart from that pia nilikuwa nataka watu wengine wanataka kutumia watumie, kwa sababu Tanzania hatuna ndege kubwa za vile. Unaona nikisafiri nchi zingine labda nakuwa nikitumia ndege za nchi zingine kidogo zinakuwa kubwa zaidi. Nyumbani kwetu tunazo mfumo hizi, hatunaga zile kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa nimenunua kubwa ya kwangu, ila wakaniletea ujanja, wakaniingiza mjini kidogo, wakanipiga kama bilioni 4 na kitu. Unajua na niliota nazungumza nao kwa kipindi hapa. Polisi wanafahamu. Yaani nilikuwa nafuatiliwa na serikali, wanasaidia kuona haki yangu nimepataje, na wameshaanza kidogo kiasi kuanza kurudisha. Sasa unajua ukipiga bilioni 4 unapagawa, kwa nilipiga mwaka jana unajua. Tuliwalipa kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana, tulitegemea jeti mpaka kufika mwezi wa 8 mwishoni ushafika. Kazingua soka tu. Kwanza wakatuvunjisha heshima, kuonekana kama tumetangaza uongo, Tumekaa tumetaka sifa, tushamaliza maisha ya sifa. Sasa hivi ni wakati wa kufanya vitu ambavyo tunaipa nchi yetu hadhi na thamani. Vitu wa kufanya vitu ambavyo vijana wengine nao wanaangalia kuona kama kile kitu kinawezekana. Na mimi mara nyingi ni mtu ambaye napenda kutumia nafsi yangu kuonyesha vijana wenzangu wa Kitanzania, hususan tunatokea chini, kwamba kila kitu kinawezekana. Tunatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu, uheshimu watu, ufanye kazi kwa bidii, ukiwa lele mama ufanikiwe. Na lazima yani ukubali changamoto, utakutana na matusi, utaambiwa uwezi, utaambiwa nini, utaambiwa kila kitu. Mimi nishaambiwa kila kitu, nishaambiwa sijui kuimba, sio mwanamuziki, sio nini. Lakini naenda mdogo mdogo naji nafika mbali. Au vibana. Kwa hiyo napenda kufanya vitu vya kwa watu waone kwamba kila kitu kinawezekana. Na that was my main point ya kununua ndege pia. Wakajaribu kuniingiza mjini, lakini kuna pambana nao, wataitema.
Okay, umekuwa ukifanya kazi sana, umeonekana sehemu tofauti tofauti, shows nyingi, hatumuoni Diamond akipumzika, umeona? Hatujawahi kumuona labda ametoka.
Nitapumzika, napumzika nini mimi sasa hivi na raha gani na hela ndege yenyewe nilizulumiwa. Sasa nitapumzika nini?
We una maoni gani baada ya kuweza kusikiliza hiki ambacho Diamond amekizungumza? Of course pia baada ya Mwijaku kuweza kukataa kile ambacho alikuwa amekizungumza Diamond Platnumz. Mimi naomba nikuache na hiki ambacho pia ni sehemu ya vitu ambavyo ningetamani uvisikilize.
Kipindi cha nyuma nilimwona kaka yangu Mbowe akifanya ziara kanda ya Ziwa, na mimi kwa sababu nimezaliwa Mwanza, nimemwomba Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu na kiongozi wetu, nitaenda nyumbani. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kumwona Dr. Mwinyi. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kukaa na viongozi wa Bunge la Jamhuri, wabunge wetu, ambako ndio siasa inapikwa, ili waniambie wanataka mwenezi wa namna gani. Mimi naweza kuwa mwenezi wa aina yoyote ile. Ukiwa ni mcha Mungu, mnyenyekevu, mpenda haki, utaipata. Ukiwa ni mcheza rafu, kiburi, mkorofi, wa dharau, utaipata. Aina yoyote ile utakayochagua ninayo. Ni uchaguzi wao. Lakini nimeona akiwa kanda ya Ziwa akitumia helikopta, na hiyo inajenga hoja ya mwenyekiti wetu ya kwamba anakuza demokrasia na uhuru wa watu kujieleza. Na leo niwaambie, tuna rais mwenye ngozi ngumu, tuna mwenyekiti asiyelialia. Unajua kuna watu wengine wanalialia kama honi, akigusa tu kidogo analia, akigusa tu kidogo analia. Tunaye Dr. Samia, mwenyekiti mashuhuri, mama mwenye kifua kipana, anayatazama mambo kwa jicho la mbali, asiyeyumbishwa. Ameruhusu mikutano ya hadhara ili kukuza na kujenga demokrasia katika lengo la zile 4R zake. Mbowe karuka na helikopta akasema ya kusema, lakini juzi nimemwona yuko nafikiri Songwe, hana helikopta. Naomba kutumia fursa hii kuiagiza serikali inayohusika na mamlaka ya vibali, kama ni watu wa anga, na waelekeza mpeni Mbowe kibali aruke na helikopta, na kama hana mafuta, nimeongea na Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema atamchangia. Akiruka angani tutamfata, akienda nchi kavu tutamfata, akiingia kwenye boti tutamfata.
Atapigwa kila kona kwa sababu moja tu: hoja na uwezo na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi hauna shaka. Kwa kama kuna mtu yoyote amemcheleweshea Mbowe na chama chake cha watoa taarifa kibali cha kutumia helikopta, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikiwa msemaji chini ya mwenyekiti Dr. Samia, Mbowe apewe kibali. Na kama kaka yangu Mbowe huna mafuta, nimeshakuombea tayari.
Makonda, una kitu, utafika mbali. Una kitu, utafika mbali.
CCM oye!
Oye!
La pili katika hilo, la pili katika hilo, la pili katika hilo, niwaombe na nitoe salamu kwa jeshi la polisi. Bahati nzuri IGP tunafahamiana vizuri. Watu wamekuwa na dhana wakifikiri CCM inabebwa na polisi. Naomba kuwaomba polisi, tuachieni mikutano ya hadhara, tuachieni hawa wanaojiita chama cha watu wa taarifa, msihangaike nao. Kama ni vibali wapeni, kama ni ulinzi wapeni. Safu ya Dr. Samia imekamilika. Ameendelea kutoa elimu bure, ameendelea kujenga barabara, ameendelea kuboresha huduma ya afya, ameendelea kuongeza ndege, ameendelea kuthamini na kulinda utu wa Mtanzania. Hatuna sababu ya kuwategemea polisi. Hatuna sababu ya kuwahisi polisi ndio msaada wa Chama cha Mapinduzi. Hoja tunazo. Kwa IGP Wambura, wapeni vibali, wakitaka mikutano wapeni. Kote tuna uwezo wa kwenda na majibu tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie jambo moja. Leo mimi nimekuja kukabidhiwa ofisi, maana yake ndio naanza kazi baada ya kwenda kukaa pale ofisini kwa katibu mkuu wangu na kutekeleza maelekezo yake. La mwisho ambao naomba kumalizia ni moja tu: taifa linajengwa na upendo. Ukiwa unampenda ndugu yako, hutamsema na kumsingizia. Ukiwa unampenda mwanachama mwenzako, hutamfanyia hila. Niwaombe wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, tukajenge upendo katikati yetu. Na ndio maana umemwona Dr. Samia katika kujenga mahusiano na kuimarisha umoja wa kitaifa, hajamdharau mtu kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya elimu yake, wala kipato chake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.